Robo
Robo finali, si ndio?
Ndio.
Lakini kwa miaka ambayo imefuata umeshindwa kumaintain. Je, ilikuwa ni fluke tu imetokea from nowhere ama yani nini kimakumba Young Africans mpaka unashindwa kufuzu tena
Kwamba
Mimi
kwa mfululizo wa robo finali?
baada ya kwa tafsiri nzuri kabisa, umefika robo finali, umefika fainali, umefika robo fainali.
Finali.
Msimu uliofuata tulitegemea sasa utafika mbali, lakini tulikuja kuona kabla tu ya mechi, walianza mechi vizuri za zile za awali, walipofika kwenye makundi timu ikaanza kuonekana kabisa hii imeshuka kiasi cha kwamba yule kocha ambaye aliwasaidia kufika robo ikabidi wamwache kutokana na wameona sasa kocha kwa mwenendo wake tunaweza tukafanya vibaya.
Makundi. Yeah. Kwa msimu uliopita au msimu huu?
Kwa msimu uliopita, si ndio walimfukuza?
Alikuwa ni Sedramovic, eh?
Walianza na Gamondi.
Walianza
Yeah, yes, Gamondi.
Yes, Gamondi ambaye ndo aliwafikisha kule katika hatua ya robo. Walivompunguza tu yule direct ukaona, alafu wamempunguza ndo katikati ya makundi pale wanacheza.
Yeah.
Wamekuja wamemleta Ramovic ambaye tuliona alihitaji muda sana.
Akaingia Ramovic. Yeah.
Ndio maana alipokuja kutolewa akaja kutuprove kwamba ni kweli alihitaji muda kwenye ligi, tukaona akaanza kushinda sijui sita ngapi. Sawa, lakini tukategemea basi kwa msimu huu tukubali kwamba msimu jana mambo hayakwenda vizuri. Msimu huu wameanza na kocha Romain Folz, akafanya sajili mwenyewe Engineer Hersi, tukategemea sasa basi anafika mbali.
Romain Folz, yes. Yes.
Ndio maana akaja na kauli hiyo kwamba sisi malengo yetu tufika makundi, lakini kiuhalisia kwa sajili alizofanya sio malengo yake yale.
Ni kufika makundi.
Yale aliongea tu ili kupunguza pressure kwa mashabiki. Haya, ameanza tu msimu hivi na kocha mpya unakuja unamuondoa.
Kwamba hapo hapo kwenye sajili, nadhani sajili ambazo zimefanyika zilikuwa zinatosha kuwafikisha Yanga hatua robo finali ama na zaidi, kwa sababu ukiangalia kwenye dirisha kubwa aliingia mtu kama Andy Boyeli ambaye sio tishio kwenye michuano ya CAF, si ndio?
Kabla yani Josephat Mela, kabla hujaenda mbali, sajili zao Yanga msimu huu kwangu mimi hazitoshi, yani zilikuwa hazitoshi kuwapeleka nchi ya ahadi robo finali na kuendelea, kwa sababu ukizungumzia sajili za dirisha kubwa ni chache sana zilizo click. Unamzungumzia sajili ambayo msajili Bala Musa Conte Feldi, Lassine Kouma Feldi, Dumbia Feldi, Boyeli alikuja kwa mkopo Feldi.
Kwa hiyo
Sasa kama
Kwa hiyo ambacho unakimaanisha ni kwamba Yanga hawakuwa na timu ya kwenda robo finali ama na zaidi
Unaikuwa
yeah, kwangu mimi naweza kusema
season inaanza kwako wewe.
Mimi kwa sajili zile wakati inaanza, mimi nilikuwa naona wanafika mbali. Kwa sajili wakati wamesajili tu zile sajili.
Kabla hajacheza.
Kabla hawajacheza.
Hiyo ni hype tu inakuwa.
Lakini kwangu mimi nikiangalia kwenye zile sajili sioni mchezaji ambaye ni exceptional kwenye michuano ya CAF, si ndio? Kwa sababu Andy Boyeli hana statement yote kwenye michuano ya CAF, si ndio?
Yeah.
Celestine Ecua the same, Lassine Kouma the same, si ndio?
Lassine Kouma, Dumbia.
Dumbia the same.